Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Chini ya kila kizibo cha Coca-Cola unaweza kujishindia moja kati ya bodaboda 200 baada ya kukusanya vizibo vitatu, pesa taslim kutoka kitita cha milioni 400 na soda za bure kibao. Amsha maisha yako na Coca-Cola.
Nasikia unalalamikia mimi nimemwaga mwaga maji sijui nini.
Kwa nani amemwaga maji?
Mambo vipi?
Mm?
Salama ni za kwako?
Poa kabisa. Naona umekaa tu, unataka kufanywa nini?
Ah, mimi labda ni kucha tu.
Kucha eh?
Yeah.
Nice, nice. Beka.
Mhm.
Inategemea na mtu au inakuwaje unavyochaji nani zako.
Huyu Sheria.
Huyu ndio huko huko tu.
Nani huyo?
Hii si nakwambiaga mimi mwenyewe kila siku nakwambiaga.
Ah, kwa hiyo umeshona wewe mwenyewe?
Hii mwenyewe.
Ndio maana saa zingine nikikupigia simu upokee unakuwa umeshikwa na cherehani.
Hamna, kuna mtu anafanya hizi kazi.
Cherehani nayo ina makelele. Huko tu
Mtundu wangu tu.
brother upokee simu.
Mhm. Tuanzie tu brother.
Ndio.
Kazi za huyu hapa hizi, sisi tunaingilia tu.
Oh, mwana kwake ilivyomfaa ile size yake.
Hiyo hatari yani. Ndio namuuliza inakuwaje kutokana na mtu unaangalia au una bei zako ambazo umewekea kabisa, mtu akitaka size fulani ziko kwenye rent hii.
Hapana, kitu kinachoitwa custom made ni kwamba unavotaka kitu zaidi, unachajiwa zaidi. Umenielewa? Kama ukitaka suti yako, suti ya kawaida si suti ya kawaida. Lakini kama unataka suti yako uwekewe vyeo kama mwanajeshi, unataka ufanye nini, ile ni custom made. Kwa hiyo vile vitu nitavyokuja nitavyo add, lazima nikucharge zaidi.
Mimi nataka turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukafanya hizi shughuli? Kitu gani ambacho kilikuvutia?
Ninapokumbuka mimi tangia nilipokuwa mdogo, babangu na mamangu ni watu ambao wanapenda sana kuvaa sana. Na walipokuwa wakitoka labda wanaenda kwenye sherehe hivi, basi mimi nilikuwa ni mtu wa kuwakosoa sana. Naambia baba hujapendeza. Anauliza sijapendeza kivipi? Nikamwambia labda iko kiatu ulichovaa sio. Kwani usivae kiatu chako fulani? Baba anavaa. Akishavaa tu kile kiatu naambia na hiyo suruali mbona sio? Kwani usivae na shati fulani? Kwa hiyo mwisho wa yote unakuta kwamba nimembadilisha completely alivyovaa. Na mama hivyo hivyo, mama naye anauliza na mimi ndo hujaniona? Naambia okay, na wewe unabidi ubadilishe hivyo viatu ulivyovaa sio. Kwa hiyo wakienda kwenye ile sherehe wakirudi, unakuta compliments kwamba watu wanawasifia, nani amewavalisha hizi nguo, mmenunua wapi? Wanasema ni mwanetu ndio amefanya nini? Ametupangilia hizi nguo.
Katuchagulia.
Kwa hiyo at that time nikawa kama ni stylist wa family. Kwa hiyo hata kaka yangu haki akitaka kutoka, dada zangu wakitaka kutoka, unakuta wanakuja wananiuliza kwanza. Naambia sasa nikawa kidogo na kichwa kikubwa. Wakija wakaniuliza, saa nyingine unakuta wamependeza, lakini kidogo nataka nionyeshe na mimi na kitu fulani. Naambia hapana, vua hichi vaa hichi. Baba yangu alipokuwa akienda kazini, nikawa namvalisha sana suti, shati, tie, suspenders. Basi alipokuwa anapofanya kazi watu wakawa wanamshangaa sana, mzee, hivi vitu watu wanavaa Europe, wewe unavaaje hapa? Umeona? Basi akasema ni mwanangu. Wakataka siku moja ofisini kwake wanione huyo mtoto ni yupi.
Mhm.
Basi nikaenda, wakafurahi sana, wakashangaa. Sasa wakati naenda masomoni India kusoma, babangu alinisindikiza airport na mamangu na familia yote, lakini babangu ndo akana ile access ya kunipeleka mpaka ndani. Basi wakati ananipeleka kule ndani, akaniambia mwanangu, da, sasa unaondoka na nini, nani atanivalisha tena? Umeona? Yaani kama ana majonzi. Nikamwambia usijali, si nguo nimekupangia za miezi miwili, nitakuwa ukinipigia simu na kueleza uvae shati fulani kwa sababu yote nayajua. Akaambia sawa. Kidogo akacheka. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio ikawa ni mara yangu ya mwisho kuonana na babangu baada ya hapo.
He died?
Yeah.
Maskini.
Ya, alikufa miezi 4 baada ya hapo.
I'm sorry, man.
Asante, asante.
Tatizo ilikuwa ni nini? Was he sick ama accident?
No, babangu alikufa na kansa.
Ah, maskini.
Yeah, alikufa na kansa na amekufa tarehe 5 mwezi wa 10, siku 4 baada ya birthday yangu.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu kikaa na mimi sana, umeona?
Maskini.
And nikaa tangia niko India nauza vitu. Nilimpataga fundi wangu wa kwanza, nikaa naendaga kwenye kanisa. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuvaa, nasona suti, mashati, ninaenda. Kwa hiyo nikiingia watu wananitizama, na wakati wa kutoa sadaka lazima utembee. Wakawa wananitizama sana wa Nigeria, wa Ivory Coast, na ndio watu walikuwa wengi.
Mm.
Basi kuna kipindi nikawa naumwa, kwa hiyo sikuenda kanisani kama majuma mawili hivi. Juma la tatu nilivyoenda wakanisimamisha, ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwepo. Da, kaka unavaa sana. Wakaniambia sisi tunahitaji zile nguo, nani anakutengenezea zile nguo? Nikamwambia mamangu.
Mm.
Wapi? Tanzania. Shilingi ngapi? Nikamwambia dola 150. Wavyoona ile bei, wakaniambia mimi nahitaji suti hii. Wakafungua simu zao, huyo mmoja akanionyesha picha zangu, kumbe alivyokuwa anakaa kule juu nikipita kwenda kuweka sadaka wananipiga bwana.
Anakupiga.
Mm. Ah, ah.
Mimi sijui.
Mm.
Umeona? Sasa akaniambia nataka suti hii uliovaa siku fulani, na ananiambia mpaka siku Jumapili gani nilioenda nimevaa hivyo.
Mm.
Mm.
Nikaona okay, kwa hiyo kumbe good business. Basi wakaambia bana, mimi nataka suti 5, huyu rafiki yangu nataka suti 5, zikawa 10. Fanya dola 150 mara 10.
Mm.
Ni mwanafunzi, ni hela nyingi sana, si ndio?
Mm. Mm.
Wakaenda wakaambia marafiki zao sasa, maana walianza kuwaona kila Jumapili nao watu wako sharp.
Mm.
Kumbe wale wa Nigeria kwa sifa wakawa waambie wale bei ambao wamenunua kutoka wapi?
Mm. Kwako.
Kwangu. Wanaambia bwana, huyu jamaa anatutengenezea suti ni yule pale, amtengenezea kwa dola 400. Kwa wale wenzao wakiwa kuja kwangu, wanakuja kwangu, wanakuja na wazo la kwamba suti zangu dola ngapi?
400.
Dola 400.
400. Na mtu anataka suti 5. Na mimi nikaa na make effort zaidi katika kuboresha kazi.
Mm.
Yule fundi tukaingia mkataba, nikaanza kununua mashine taratibu. Zikawa zinanitengenezea hela kwa sababu mimi kusema kweli sina starehe zaidi.
Mm.
Unaelewa? Starehe yangu mimi ni mtu wa watu wa karibu, familia na nini na nini na nini. Ndio naendaga kwenye pubs, naendaga kwenye club, lakini once in a while.
Nataka uniambie mahusiano yako na Mwamvita Makamba.
Mimi na Mwamvita na kina Januari tuna historia fulani ndefu kidogo. And unajua kutokana na kazi nilizokuwa nazifanya, lazima kunakuwa kuna watu wanakufuatilia.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta unajuana naye lakini hajaja karibu kukuambia unafanya kitu kizuri.
Mm.
And mimi nilivyorudi Tanzania kulikuwa kuna ile Miss Tanzania ile. Najuana na Mwamvita, tunawasiliana kina Januari. Basi akaniambia bwana, unafanya kazi nzuri sana. Nikapigiwa simu na agency moja ambayo inahusika na Miss Tanzania kutafuta ma designer wa kutengeneza nguo. Wakanipigia simu unahitajika hapa hivi na hivi na hivi. Nikaenda pale hapa nani tower hapa PPF Tower.
Mm.
Nikawaeleza mimi nafanya kazi ABC. Basi wakaambia tunaomba sketch zako. Nikachora ile kila kitu na nini na nini na nini na nini, nikaenda nika present. Then Mwamvita akanipigia simu kunicongrats kwa kuona ile sketch zilikuwa nzuri sana. So nikawa nimechaguliwa kuvalisha Miss Tanzania.
Mm.
So Miss Tanzania ilikuwa the big hit nilioivalisha. Like, nilimvalisha yeye pamoja na Mamisi.
Yeye alivaa au na mamisi? Okay.
Ikawa ni big hit sana, lakini haikuwa published sana kutokana na kwamba ilitokea ile ajali Zanzibar.
Oh yeah.
Ile ua watu, ile boti sijui.
Ya bot, yes.
Yes. Kwa hiyo ile ajali ikafanya ile Miss Tanzania ikusikika sana.
Ulikuwa na bahati mbaya sana.
Nilikuwa na bahati mbaya.
Lakini nzuri pia.
Ni nzuri.
Mm.
Na watu wengi wakaifurahia sana ile Miss Tanzania, magauni yalikuwa creative na nini na nini, hasa hasa gauni ambayo nilikuwa nimemvalisha nani?
Mwamvita.
Mwamvita.
Hiyo ndio ilileta story ya kwamba watu walisema ile nguo sio design yako, right?
Yes. Unajua huwezi kumkataza mtu kuongea kitu kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote anachotaka kuongea. Mimi najijua, najua kitu. Umenielewa? Lakini kilichoniuma zaidi ni kwamba sisi wenyewe tunajidharau. Umenielewa? Kwamba haiwezi akawa designer anatoka Tanzania akatengeneza gauni kama lile.
Mm.
Haiwezi akatokea kinyozi bora Tanzania anayenyoa nywele vizuri namna ile.
Mm.
Yaani sisi ni watu ambao tunajiona tuko nyuma kwenye kila kitu.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
And mimi nikasema okay, mimi nitakaa kimya, lakini kitu ninachofanya ni kuapprove kwamba najua. Umeona?
Mm.
Basi Mungu anasikiliza sala za kila mtu.
Naam.
Mungu akanisaidia kila kitu ninachokifanya Inabadilika kuwa dhahabu. Mara ikaja Taifa Stars nikaivalisha, mara nikafungua duka. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nilikuwa na vimention ni kweli nimevitimiza.
Kwa hiyo partnership yenu iko vipi?
Partnership yetu ni kwamba mimi na Mwamvita ni kwamba tuna share. Kwa hiyo kila mtu amejipa kazi yake, kwamba wewe utakuwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani na kupush kitu fulani, then tuna expand zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kampuni yetu kama sasa hivi tunafungua South Africa, tutafungua Nairobi, Kinshasa na Lagos. Na tunafungua kiwanda hapa Tanzania ambacho mimi kama planner ambaye nimeplan hiyo kitu ni kuwapa ajira Tanzania wenzangu.
Nice.
Umeelewa? Kuleta mafundi na kufungua kiwanda kikubwa sana. Na ni kwamba kila Mtanzania atavaa nguo yangu. Hilo ndo lengo. Umeelewa?
Kwa hiyo wote tutatokelezea kama wewe ulivyotokelezea.
Ndo nachotaka. Nataka kuwa kama Bakhresa.
Nice.
Yaani kwamba kama huwezi kuvaa suti yangu ya dola 2000, utavaa hata shati, hata tai, hata suti utavaa vile vile.
Tavaa hata shati, hata soksi. Nice.
Itakuwepo kwa kiwango chako na bei hiyo.
Ya kiwango chako. Nice.
Lakini kila Mtanzania lazima avae nguo yangu.
Inshallah.
Baadaye tufike kama kuwa kama niitwe kama Toyota hivi au Benz.
Nice one.
Suti ina heshima yake na ina sehemu yake.
Kama hiyo nne ulotupia hapo.
Hii ni casual, ni ya Jumapili.
Kwa nini wana mitindo wengi ambao mnakuwa mnabuni, yani mara nyingi sana mnapenda kuangalia sana style za nje?
Ndio. Asili ya vitu vingi, sawa, vimetoka nje. Huo ni ukweli. Vimetoka nje, lakini material wanazotumia zimetoka Afrika. Huo ni ukweli. Kama nguo unavyoona pamba zote zimetoka hapa hapa. Zimetoka Afrika na zimeenda kule wameziprocessing, zimerudishwa kwetu. Umeelewa? Wale wana ideas, lakini sisi tuna ile kitu ambacho idea zao kinahitaji. Umeelewa vizuri? Sasa unakuta kwamba madesigner wengi hawataki kuumiza kichwa. Hawataki kuumiza kichwa, na apart na kuumiza kichwa hawajui watu wanawalenga. Lazima kuwe kuna designer ambaye anajitolea kwamba mimi ni kwa ajili ya kuvalisha wanamuziki. Kwa hiyo creativity yake inaonekana kabisa huyu ni kwa ajili ya kuvalisha wanamuziki. Ni kama Michael Jackson alikuwa na designer wake ambaye yule ndo alimdefine Michael Jackson. Michael Jackson huwezi kumkuta amevaa suruali imekaa mpaka imeshika mpaka kiatu. Au sio? Alikuwa anavaa vitu ambavyo mtu mwingine huwezi ukavaa. Ni Michael Jackson peke yake. Umeelewa? Sasa ni kwamba alafu kuna nani swala la raw materials ambayo linakwamisha sana. Mtu anashindwa kuwa na wigo mkubwa zaidi. Kwa sababu akisema a design kama anavyo design Gucci, hiyo material ataipata wapi? Kwa hela ipi? Umeelewa? Na inapatikana wapi? Kwa hiyo unakuta anabakia na ile mentality ndogo. Hiyo moja. Pili, unakuta support. Umeelewa? Nyumbani. Yaani kwamba nyumbani kukiwa kuna support kubwa, watu watakuwa wabunifu zaidi, watakuwa creative zaidi. Kwa sababu kutakuwa kuna ushindani. Lakini nyumbani support ni ndogo sana kwa wabunifu na katika sekta nyingine tofauti.
Hizo dreadlocks zako umekaa nazo kwa muda gani?
Sasa hivi naenda miaka 6.
Nice.
Yeah.
Zinafika wapi?
Nafika kwenye kiuno kabisa.
Nice.
Yeah.
Basi hapo madem vipi? Sharia, sharia. Basi nao ukitwa kama culture, eh?
Mimi nakutoa kwenye mambo ya mavazi na nini, twende mimi nakupeleka sehemu nyingine.
Ataja kwanza, subiri, hatari sana. Kwa unatikisa sana hizo, eh?
Kawaida tu.
Lazima atakuwa hajaoa.
Ameoa wapi jamaa huyu?
Umenielewa?
Akisema sheria, sikia, haya ndo mie. Natikisa dread yani huku hadi huku. Baya huyu muba.
Yeah.
Kibongo bongo Diamond anaonekana msanii ambaye anavaa vizuri saizi.
Mkasi.
Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Tusker Mite. Big taste, low carbs.
Mkasi.
Kibongo bongo Diamond anaonekana msanii ambaye anavaa vizuri saizi. Sawa, sijui kama unaweza ukakubaliana na sisi kwa hilo. Ushawahi kumvalisha?
Hapana.
Pengine unatamani?
Mimi ni mfanyabiashara. Unapokuja na kupokea. As long utanilipa hela yangu, I'm good. Sina tatizo.
Nguo zako zinaenda kwa kiasi gani?
Inategemea. Kuna nguo mpaka ya milioni 4 mpaka milioni 5. Ni wewe mwenyewe utapoamua. Utapoamua.
Du.
Yeah.
Wewe unaweza kuvaa nguo ya milioni 4 Muba?
Ah, mimi sijafikia level hiyo, ndio maana naona kama ananitisha hivi.
Ah.
Hapana.
Ndio maana mimi naamua kumalizaga mwenyewe tu.
Mko wengi kwenye industry ya nani?
Milioni 4 mimi sivai.
Ya fashion.
Ah, milioni 4 hujanivalisha, si unanunua
Ndio.
Naomba uniambie designer gani anakusumbua kichwa Tanzania, ambao unaona ah, huyu jamaa huyo si.
kibajaji kabisa hiyo hela hiyo.
Hakuna.
Hamna.
Hakuna. Yaani hakuna in essence ya maana mbaya. Yaani hakuna kwa sababu mimi si shindani na mtu. Nashindana binafsi na nafsi yangu kwamba mimi nataka kuwa the best in my own way. Umeona, na best in my work, lakini sio kwamba nashindana na mtu fulani, hapana. Kwa sababu kila mtu ana uniqueness yake katika kazi na kila mtu ana watu wake katika kazi. Kwa hiyo huwezi ukanifananisha au siwezi nikashindana na mtu.
Na nimesikia kwamba mtu kwa mfano akija kutaka suti kwako, wewe unamfanyia vipimo wewe kama wewe, alafu unavituma India kwa fundi wako. Kuna ukweli wowote kuhusu hicho kitu?
Yes. Sasa mimi ndo nachukua vipimo, mimi ndo na discuss na wewe.
Eh. Eh.
Sawa? Natuma kwa mafundi wangu washone kwa sababu mimi ndo na maelekezo yote.
Eh.
Yaani mimi ni kama mganga. Umeelewa?
Kuna ishi watu kuibiana mafundi. Sawa, sijui umeshawahi kusikia na pengine labda hilo ndo ambalo limekufanya wewe mafundi wako awe Bangalore na sio Dar es Salaam.
Nikae India huko.
Hapana, mimi kuacha kule nje sio kwa sababu ya kuogopa tu kuchukua idea. Unajua ukiwa na kitu ambacho kiko ni wewe, huwezi kuwa na wasiwasi. Mimi wako kule kwa sababu nilikuwa najipanga. Umeelewa? Gharama ni nyingi. Elewa iko kitu. Na kufungua kiwanda si mchezo. Okay, ningewaleta ningeweka wapi?
Alala nao hapa, Sheria hapa, Bangalore hapa, Punjab hapa, hapa Toto.
Eh. Eh. Eh.
Taka kumalizana na Toto, Bangalore na nani nje.
Pale.
Maliza wana si wenyewe wanaishi hivyo pia bana.
Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu sana.
Itakuwa ngumu kwa sababu jamaa anapiga sana.
Ni ngumu, ni ngumu. Yaani kwamba tu ni kwamba nilikuwa najipanga kusema kweli.
Okay, kwa hiyo kuna siku atakuja hapa.
Ndo anakuja. Ninachokuambia kwamba kiwanda nafungua ni kwamba ndo anakuja. And wanakuja kwa sababu nimekamilika. Kwa sababu hamna kitu huwezi ukaleta hapa huna ofisi. Hamna kitu kikubwa kama address. Watu hawajui. Mimi siwezi nikampima mtu kwenye gari nikamwambia kesho wewe nipigie simu nitakuletea suti sehemu fulani, nitaonekana muuni. Tapeli. Umeelewa? Simu yangu ikizima si ataenda polisi.
Naam.
Umeelewa? Sasa baada ya hiyo ndio inakuja kiwanda sasa. Kwamba tuna ofisi sehemu fulani, alafu tuna kiwanda sehemu fulani.
Unafanya nini na nini? Is it only suit ama unatengeneza mashati, unatengeneza tai,
Hapana.
Sketi, chupi.
unatengeneza sketi?
Natengeneza mashati, natengeneza tai, natengeneza suti, natengeneza viatu, kila kitu.
Na za madada pia unatengeneza nguo zao.
Mpaka cufflinks za madada vibaya sana. Si ulikuja ofisini kwangu ukaone?
Rumor has it kule mtaani kwamba wewe unaringa sana.
Si ringi kusema kweli. Si ringi. Ni kwamba tu mimi ni mkimya. Umeelewa? Unajua ukimya mtu anza kudefine vitu vingi. Unaringa, unadharau, mjeuri.
Jeuri.
Lakini kama mimi sina kitu cha kuongea naye salama, siwezi nikakuongelesha. Lakini kama na kitu cha kuongea naye tuongea, utaona ni mtu wa kawaida tu.
Yeah, juzi nilikuwa nimeenda sehemu kwenye ofisi moja ya serikali.
Huyu jamaa kukwenda sehemu, naenda kila sehemu
Mm?
Wakaniambia
huyu.
John, John
siwezi kuingia kwenye hiyo ofisi kwa sababu nilikuwa nimevaa t-shirt na jeans. Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa nikafikiria sasa nirudi tena au niende Kariakoo kununua labda sijui kitu gani na gani nivae nibadilishe, nikaenda nikasema ah, basi iishie hivyo. Unafikiri kuna haja ya kuwa na dress code ya taifa?
Vazi la taifa unavyoliita lazima liwe na historia hiyo kitu. Vazi la taifa mtu aweze akabuni hivi hivi watu wakavaa, hapana. Lazima liwe na asili yake. Sio kitu cha kukurupuka tu. Kwa sababu kama sisi nyumbani tuna makabila mengi sana. Umeelewa? Sasa mnaposema mnataka kuvaa vazi la taifa, lazima kile kitu kiwe na historia kile kitu. Sasa vazi la taifa linatakiwa ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe research. Uifanyie research kama unavyosikia katiba. Katiba watu wanafanya midahalo, watu wana discuss katiba iwe vipi, na vazi la taifa ni hivyo hivyo. Makabila yote lazima yahusishwe, kila kabila liseme lini linachoona, au tuwe na kwamba kila mtu anapotoka kwenye kabila lake astand na vazi lake la taifa, la kabila lake. Unaona Wahindi? Lile vazi lao usizanie wamevaa jana au juzi. Lina historia, lina historia miaka na miaka.
Miaka na miaka, naam.
Na lile vazi walianza kulivaa kutokana na umaskini. Umeelewa?
liko simple, halina mambo ya complicated nini.
Alina complication hapo hapo anaweza akalala akajifunika kama shuka, hapo hapo akaamka akaendelea na kazi. Ni umaskini, umeelewa? Lakini leo ni vazi linaloheshimika. Waarabu wanaovaa kanzu apati na dini ni kutokana na hali ya hewa sehemu wanaishi, jua kali na nini. Kwa hiyo lazima wavae vitu ambavyo vinawapa Uhuru.
Upepo unaingia nini? Mm.
Mimi nachoweza kukwambia sio lazima kuwe kuna dress code, ila kila mtu ajue kwamba sehemu fulani anakwenda ni vazi fulani linahitajika. Ni kama mimi na rasta na nini, bado kuna watu wengine wana define rasta ni nywele za wahuni, wavuta bangi na nini.
Mm.
Lakini ukienda umevaa vizuri, zimeoshwa vizuri, umejipaka manukato vizuri, hakuna mtu anaweza akakuchukulia tofauti au kuchukulia muuni hivi mvuta bangi. Hapana, haiwezekani. Kwa sababu
Hazijawahi kukuleta utata hata siku moja rasta zako?
ilitokea nilikuwa nasafiri naenda Marekani, niko pale airport, nikaa nimeingia ndani. Sasa nikaa naenda kuwrap mabegi yangu.
Mm.
Kwenda kuwrap pale nikaa nimepungukiwa shilingi 1000. Nikamwambia yule kaka, sasa hapa mimi sina shilingi 1000. Basi mimi naweza nikakupitishia siku yote au nitamtuma mdogo wangu akuletee hela. Akaniambia hamna kaka, kitu kama hicho. Nikamwambia basi sehemu gani ya kuchenjia? Kule ndani kuna sehemu ya kuchenjia pesa. Nikaenda, nikakuta yule dada pale hayupo. Nikatoka pale, nikaomba msaada pale sehemu ya ukicheck in pale ukiingia.
Mm.
Naomba niende nje kwenye bureau de change. Wakati naingia hakuniuliza kitu chochote, nilivua mkanda, viatu, si unajua?
Mm.
Begi akapita pale, laptop zikapita. Wakati natoka akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia kuchange pesa. Wakaniruhusu. Wakati narudi, kitu cha ajabu sana, wakanisimamisha. Nikamwambia naomba tufungua nywele zako. Nikamwambia kwa nini? Nataka tufungue nywele zako, tunataka kutizama huko ndani kuna kitu gani. Nikamwambia huwezi kufungua nywele zangu. Si nilipita mara ya kwanza hapa. Nikamwambia zishike unavyojua, alafu siwezi kuzifungua. Akaziingiza vidole huku, akashikashika huku, na zilikuwa chafu, basi nilifurahi kidogo.
Hajatoka na mba vipi?
Hapana. Akashikashika nini na nini. Basi nikamwambia umefurahi. Ni maudhi. Kwa hiyo mfano ningekuwa na mimi na kitu kibaya nimekibeba, nishapita saa nyingi na hata singe change hata hiyo dola nani, hiyo dola hiyo 1000 kuleta tena ndani.
Ungeshapita nacho saa nyingi.
Mm. Ulikuwa ushamaliza kazi yako.
Na tayari.
Kitu gani ambacho haukipendi?
Mtu mnafiki ni mtu hatari sana, ni mchawi. Mimi napenda mtu mkweli. Nimekosea uniambie, nimekuudhi unieleze, unipendi uniambie vile vile.
Mm.
Lakini isiwe ni mtu wa sababu au vituko. Umeelewa?
Are you seeing anyone? Una mchumba, dem, umeoa?
Sijaoa ila na mchumba.
Okay.
Yeah.
Shamvalisha pete kabisa ama unamuibia tu mtoto wa watu?
Bado.
Okay.
Kona kona nyingi.
Bado.
Mm, kona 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 kona.
Unafikiri mimi naunganisha tu swali la huyu hapa. Unafikiri umri wa kijana kuoa anatakiwa mtu aoe akiwa na miaka mingapi labda?
Inategemea na mtu. Kwa sababu kuoa sio kitu ambacho ni kitu kama kimepangwa ufanye saa fulani au siku fulani. Vitu vikiclick. Umeelewa? Na muda ukifika roho yenyewe inasema huu ndo muda wangu, nataka kuwa na mke, niwe na familia.
Mm.
Umeelewa? Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba inategemea na maisha. Kwa sababu huwezi ukaoa tu wakati bado maisha yako ni duni. Kwa sababu unayeoa mnakuwa watu wawili. Kama huwezi kujitunza, huwezi kumtunza na mwenzako.
Mm.
Umeelewa? Alafu kama huwezi kumtunza mwenzako, kwa nini ukimbilie kuoa? Ni shida. Ni bora hizo hela zako unazozipata usaidie familia yako hivi hivi taratibu mpaka utapokuwa uko sawa.
Mm.
Au uwe na mwanamke ambaye anajielewa, anaweza kaishi na wewe bila ndoa kwanza, au mkafanya ndoa ya kawaida. Sababu ndoa watu wengi wana ile idea kwamba ni kitu kikubwa, sherehe kanisani, magari, chereko chereko, lakini ukikubaliana na mtu inaweza kafanyika tu ndoa ya kawaida, ukaita watu wako wa karibu, muba nani wakaja pale tukasherekea.
Naamini wewe mwenyewe kuna kero ambazo zinakuta kwenye kazi yako. Ushawahi kukutana na mtu ambaye anasafiria nyota yako labda suti fulani, lakini anasema hii ya Sheria wakati sio?
Zipo nyingi tu.
Kama ilikuwaje?
For real?
Yeah, zipo nyingi. Lakini zinapokuja kitu kama hicho, ngoja nikueleze. Unaposikia mtu anakuiga kazi yako au anasema amevaa kazi yako, ni kitu kizuri sana.
Mm.
Unajua? Kwa sababu ni kwamba ukiona hivyo ujue kwamba kazi yako imeshaeleweka. Kwamba kila mtu anapoisikia mtu kavaa kazi ya mtu fulani au ya Sheria ni compliment tayari. Umeelewa?
Mm.
Gucci anakopiwa na watu China huko vibaya sana. Anawafunga wengine, sawa? Lakini anaona kwamba kazi yake imefikia extent kwamba kila mtu sasa ile kazi yake anataka kuwa nayo.
Mm.
Umeelewa? Kopi kazi yangu mimi sina shida. Vaa suti useme hii ni ya Sheria Ngowi, lakini vaa Sheria anavyovaa. Au kopi Sheria anavyotengeneza. Lakini sio kwa kiwango cha chini au kuharibu zaidi.
Kwa kiwango cha chini. Kazi gani ambayo umeshawahi kufanya hapa kwetu ambayo ikakupa promo ya kutosha ambao ukasema wow, now I'm happy.
Taifa Stars.
Ulilipwa ile au ulipigwa tarehe?
Nimelipwa.
Okay.
Nimelipwa.
That's nice. Ulioshonea moja tu ama ziko nyingi nyingi?
Nyingi. Sio moja.
Sio, yani sio sare moja tu, ziko nyingi nyingi, si ndio?
Yeah, zipo nyingi lakini hiyo ni siri yangu mimi na kampuni.
Yaani sio zile nyeusi tu.
Sio, no, si unajua mimi nakuuliza kama mwananchi kwa
Sikuna au unamaanisha nini?
Tegemea kitu.
sababu sio kila siku timu ikienda inavaa suti hizo hizo tu, ikirudi suti hizo hizo. Ndio maana nimeuliza ziko nyingi.
No, tuna mkataba.
Aha.
Tuna mkataba ambao siwezi nikau reveal, lakini kwamba watakuwa wanabadilika kila baada ya muda.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, umetisha Sheria. Basi mimi nitakuja bana. Kama utafuta mhasibu, utafuta domodomo, mimi nipo.
Karibu. Karibu sana.
Wewe domodomo utabidi
Asante sana. Thank you
Karibu sana.
wewe domodomo kwa sababu hivi.
so much. Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Kwa nini ulipewa jina la Afande Sele?
Afande ni afande kweli. Sasa naweza nikachukua silaha nikafanya ajabu sana yani. Kama mambo haya ya muziki asingekuwepo Bongo Flava.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yaani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Chini ya kila kizibo cha Coca-Cola unaweza kujishindia moja kati ya bodaboda 200 baada ya kukusanya vizibo vitatu, pesa taslim kutoka kitita cha milioni 400 na soda za bure kibao. Amsha maisha yako na Coca-Cola.